Shughuli za uchuuzi ziliendelea katikati mwa jiji la Nairobi licha ya agizo la gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutaka kusitishwa kwa shughuli hizo katika baadhi ya barabara za jiji mara moja. Wachuuzi waliendelea na shughuli zao japo kwa hofu, wakishikilia kuwa watapuuza amri hiyo ya Sakaja hadi watakapofanya mkutano wa pamoja na kuweka mwafaka wa jinsi watakavyojitafutia riziki. Na kama Ben Kirui anavyotuarifu, kizaazaa kilishuhudiwa katika soko la nyama la Bama ambapo wafanyabiashara wamelalamikia kuongezwa kwa ada.
Siku moja baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuweka bayana namna wachuuzi watakavyoendesha shughuli zao katikati mwa jiji la Nairobi, baadhi walionekana kupuuza amri hiyo wakishikilia kuwa Sakaja alichukua hatua hiyo bila ya kuwahusisha wachuuzi wote.
Mambo iko ni matatu tu. Tuondolewe masaa, tuondolewe hii nini ma standby. Mchezo ikuwe ni ya paka na panya. Mtu akishuka na kaja anajishughulikia, lakini siku tupe masaa. Mimi niko na mtoto university na expect mimi nitoe ni school fees wapi? Na basari bado ni wao wanapeana tupati. Sasa Sakaja asilale tu na amka tu na maneno yake ovyo ovyo.
Ajue sisi ndio tumpea kura. Akitaka kusema kitu asite watu watano na hapo anawaambia, alafu anatoa verdict. Aite watu wote. He's a public figure. Akuje aite wachuuzi, awaongeleshe, awaambie sasa mambo imefika hivi. Kama ni shoshoro anasema anatengenezea watu, hakikisha kila mchuuzi amepata hiyo shoshoro.
Siku moja baada ya agizo hilo la gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, shughuli za uchuuzi zilikuwa chache hii leo, huku baadhi ya wachuuzi wakitii agizo la kaunti. Wachuuzi hawa wameelezea sintofahamu ya saa ambayo walitengewa kuanza shughuli zao za kutafuta riziki.
Kama Tom Mboya ni wana wa iliongezewa. Huku kwingine pia tunaangalia na tunajadiliana na tunajua ile masaa mzuri itarejeshwa na tutaendelea vizuri.
Those who own shops are also taxpayers.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akitangaza masharti mapya kwa wachuuzi, alionya dhidi ya uchuuzi kabla ya saa 10 jioni.
Mi kuna siku nakuja asubuhi na drive, mtu anatandika Moi Avenue 7 am. Aliniona tu akasema tu pole gavana. Anajua makosa yake. Sasa unatandika saa moja ndo tukimbizane siku mzima. So one person will spoil for you.
Mchana wa leo kukishuhudiwa operesheni kali ya askari wa kaunti. Baadhi ya wabunge hata hivyo wamejitokeza kupinga hatua ya gavana Sakaja ya kupiga marufuku wachuuzi, wakisema haiambatani na ahadi za hasla ilizotoa serikali ya Kenya Kwanza. Kwingineko ilikuwa mguu ni ponye katika eneo la kuuza nyama la Bama kufuatia utata kati ya wakazi na maafisa wa polisi kuhusu kodi ya soko. Mtu mmoja alijeruhiwa kwenye vurugu hili. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.